Hivyo kama tulivyoona, wanaharakati wana nafasi ya kipekee katika demokrasia, kwani wao ndio kichocheo cha mabadiliko na usimamizi wa wananchi kuhusu maendeleo, uchumi na hata masuala ya kijamii na kisiasa.
Kama unavyofahamu, miaka 25 iliyopita sekta ya asasi za kiraia ilikuwa ni ndogo, lakini sekta ya asasi za kiraia sasa inakuwa, maanake nafasi za wananchi kusikika zinazidi kuongezeka. Sisi kama Foundation for Civil Society, imani yetu na dira yetu ni kuhakikisha kwamba tuna Tanzania ambapo wananchi wana nguvu ya kushiriki katika michakato mbalimbali ya kisera na michakato ya kiutawala ambayo itaboresha maisha yao. Na kwa sababu lengo letu ni hilo, basi sisi aina ya asasi za kiraia ambazo tunazifadhili na kujaribu kuzijengea uwezo na asasi za kiraia ambazo zitashirikisha au zinashirikisha wananchi katika kushiriki ama kuzielewa sera au kuzitekeleza sera au pale inapobidi kuzikosoa sera au kushirikisha wananchi katika michakato ya kiutawala ama michakato ya kidemokrasia au michakato ya ufuatiliaji wa rasilimali za umma. Na tunapozungumza rasilimali za umma ndio msingi mkubwa wa demokrasia pia, kwamba demokrasia ni pale ambapo rasilimali zinakabidhiwa wachache ili wafanye maamuzi kwa ajili ya wengi, na hao wengi basi lazima wahakikishe kwamba rasilimali ambazo zimekabidhiwa kwa hao wachache kweli zinatumika kwa malengo ambayo wengi wameyataka. Kwa hiyo hilo ndio lengo la kigezo kimoja kikubwa, lakini vigezo vingine ni kuhakikisha kwamba hata asasi zenyewe ni mifano ya demokrasia, ni mifano ya matumizi mazuri ya rasilimali.
Mara nyingi wanaharakati ni mtu ana kazi zake, ni mtu wa benki, ni mtu wa mwanahabari, ana shughuli zake, lakini anakerwa na kutawaliwa na wanasiasa wahuni. Kwa hiyo na yeye anaanzisha hii harakati za kusema kuwabana, kuwaweka kwenye mstari kwa kuwawekea katiba zinazowabana.
Kuna mashirika mbalimbali yanayojihusisha na suala zima la demokrasia kwa njia tofauti. Mfano mzuri ni shirika la Better Life ya Bahi Dodoma, ambayo inajihusisha na kutoa mafunzo kwa wananchi jinsi ya kufuatilia matumizi ya pesa katika serikali za mitaa na halmashauri. Kupitia mpango wao, shirika hili limeweza kuwafungua akili wananchi waelewe nini maana ya demokrasia, kwa maana halisi ya kushiriki kikamilifu katika maamuzi.
Sehemu nyingi wananchi wakielewa ufuatiliaji, ina maana hivi vitu vyote sijui wa ufuatiliaji mbovu, madarasa kujengwa chini ya kiwango, barabara kutokamilika, na maana wananchi wenyewe wangeweza kubaini haya mapema. Kwa hiyo unakuta hata ule tunasema upotevu wa mali au uharibifu wa hizi fedha za umma usingekuwa ambacho kama ilivyo sasa hivi.
Kazi hii ya kuelimisha na kuwapa mafunzo muhimu yanayogusa haki za raia hufanyika kwa ngazi mbalimbali. Kwa mfano, shirika la Rafiki Social la Shinyanga hutoa mafunzo kuhusu uongozi na haki za watoto kwa wananchi wa Shinyanga.
Shughuli kuu ambayo tunaifanya kwa kuangalia sasa ushiriki wa kijana. Kwa hiyo tuna masuala ya ushawishi na utetezi katika ushirikishwaji wa kijana kuanzia ngazi ya maamuzi. Maana ukiangalia ngazi zote za maamuzi kuanzia serikali ya vijiji, serikali ya kata na mipango yote ya wilaya, hakuna ushiriki thabiti wa kijana.
Jukwaa la Katiba ni mtandao wa mashirika mbalimbali lenye lengo la kuhakikisha wananchi wanakuwa sehemu ya mchakato wa katiba mpya. Na muhimu katika shughuli zao ni kuhakikisha kuwa kuna upatikanaji wa habari kwa wananchi kuhusu masuala mbalimbali.
Demokrasia ya upatikanaji wa habari hapa kwetu, ukiacha huu usiri ambao umekuwa kila kitu ni siri, nikilinganisha Tanzania na nchi nyingine zinazotuzunguka, Tanzania iko mbali kidogo kwenye suala la uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kujieleza. Ndio maana sisi wengine kutwa tunajieleza, tunatoa maoni yetu, pale tunapopongeza tunapongeza, pale tunapokosoa hatusiti kukosoa.
Ufuatiliaji huu pia umeongezeka katika maeneo ambayo yana viongozi wa ngazi ya chini kutoka vyama vya upinzani, kwani ule ushindani wa kisiasa unaonekana kuleta changamoto kwa pande zote husika.
Leo Chadema tunaongoza halmashauri 7 ambazo CCM ni chama cha upinzani. Tuna halmashauri kama sikosei 3 ambapo tumefungana. Kwa hiyo uwezekano mkubwa ni kwamba sasa huko tunakoenda tutakuwa pia na makamu wenye viti wengi kwenye halmashauri hizo. Lakini tangu uchaguzi pia tumekuwa na serikali za mitaa nyingi zaidi.
Tunachokipanga kiwe ni kitu ambacho wananchi ndio wanachokipanga. Hivi sasa mipango ukiangalia vichwani mwa Watanzania, Mambo ambayo wangependa yafanyike katika miaka miwili, mitatu, minne, mitano ijayo. Ukaangalia mambo ambayo yamebebwa kwenye mipango hii ya maendeleo, yaani Mkukuta, Mkuza, Mkurabita, Mkumbita, kuna mipango mingi sana, lakini si shangai mipango yote hii imeshatiwa makabatini, inashindwa kufanya kazi, imeshindwa kutuletea maendeleo.
Katika hali kama hii, inaonekana kuwa kuna mwamko mkubwa zaidi ya wananchi kuhusu haki zao na pia ufuatiliaji na usimamizi wa matumizi ya fedha za umma. Hali hii hupelekea baadhi ya wadau na wananchi kuona kuwa demokrasia imeongezeka nchini.
Demokrasia katika nchi inakuwa, na mimi naweza kusema kwamba makuzi ya demokrasia katika nchi kama Tanzania inaridhisha, tukichukulia aina ya mifumo ambayo serikali au nchi yetu imepita.
Demokrasia imepanuka kidogo. Mwanzoni tulikuwa na chama kimoja, tulikuwa na unakuja kuwa censored, yani unafanya kitu kwa kuogopa na nini, kuna enzi zake za wakati huo. Lakini sasa hivi mambo yamepanuka.
Demokrasia kwa upana wake kwa sasa hivi naweza kusema kwamba imekuwa kwa asilimia zote, 100% naweza nikaipa, tofauti na kipindi cha katikati pamoja na kipindi cha nyuma.
Swala la ushiriki na ushirikishwaji kwa vijana bado ni swala liko duni sana, na hii inatokana na mwamko wa vijana wenyewe, lakini pia na system ambayo bado ipo.
Hata hivyo, wapo wadau ambao wanaona kuwa kuna changamoto nyingi bado hata leo na demokrasia haijakuwa kwa kiwango cha kuridhisha. Mfano mmoja ni nafasi ya wanawake katika uongozi na usimamizi. Shirika la WOWAP la Dodoma linafanya kazi kubwa ya kuhamasisha ushirikishwaji wa kina mama na watoto wa kike katika shughuli za maendeleo.
Na sisi kwa mfano kama shirika letu tunataka kuanzisha program kuanzia mwezi wa 4 ya kutoa mbinu mbalimbali za kuhamasisha watoto hasa wa kike kuanzia katika level ya primary, sekondari mpaka vyuo vikuu, ili kusudi waanze kuingia katika harakati za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Yaani ile kama tunakuwa tunawaandaa.
Hata hivyo, bado kuna changamoto kwa upande wa katiba, kwani wadau wengi wanaamini kuwa kupata katiba madhubuti ndio mwanzo wa kuimarika kwa demokrasia.
Na mimi nadhani kwa kuwa tuko kwenye mchakato huu wa kuandika katiba mpya, hivi ndio vitu ambavyo vinahitaji vizingatiwe sana kwenye uandikaji wa katiba mpya, ili turudishe penyo hizi ambazo zilikuwepo, lakini pia tutengeneze penyo mpya ambazo hata hazipo, na tuhakikishe kwamba penyo ambazo tayari zimo kwenye katiba ya sasa tusizidondoshe, maanake kuna hiyo hatari pia.
Pamoja na changamoto hizi, wapo wadau wa mashirika ya kijamii ambao hawajaridhika na ukuaji wa demokrasia nchini kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uelewa mdogo wa wananchi kuhusu nafasi yao katika demokrasia.
Mfumo wa demokrasia, ule mduara wa demokrasia unavyofanya kazi, hali si nzuri. Na mimi nadhani nitupe lawama hata kwa sisi wenyewe kama taasisi zinazoendesha elimu ya uraia. Nadhani elimu yetu ya uraia imejifungiliza sana kwenye mipango ya wafadhili. Elimu ya uraia katika hali ya kawaida ni elimu endelevu.
Si wengi wanaoelewa upana na dhana ya demokrasia, kwa sababu nikisema na maana hii, wengi wao wanajua kwamba demokrasia labda ni watu fulani ndio washike nafasi na watu fulani ndio watakuwa wao wawe waongozwe.
Kwa upande wa Zanzibar, kujikusanya bila ya sheria, bila ya kufata taratibu ambazo zimewekwa ni kosa. Kwa hivyo hata kama ni demokrasia wanatakiwa wajikusanye, lakini pia wananchi wanatakiwa wafate zile taratibu ambazo zimewekwa kisheria.
Vyombo vya habari pia vina changamoto zao katika ushirikishwaji kamili, hususan katika eneo la uhuru wa kutoa na kupata habari. Japo yamekwepo matukio mengi yaliyopelekea uhusiano wa vyombo vya habari na serikali kudorora, lakini tukio moja linaloonekana kuwa na uzito mkubwa ni lile lililotokea Iringa mwezi wa 9 mwanzoni, yaani mauaji ya mwanahabari Daudi Mwangosi na vyombo vya usalama. Pamoja na tume tatu tofauti kuwasilisha ripoti na upelelezi, lakini mahusiano ya vyombo vya habari na serikali yameendelea kuwa mabaya. Kama sehemu ya kuonyesha kutoridhika kwao na swala zima la uhuru wa vyombo vya habari, wanahabari waliandaa maandamano ya kipekee kulani mauaji haya na kutaka haki itendeke. Maandamano haya yalikuwa ya kipekee nchini na wanahabari walikuwa na mengi ya kusema.
Mwangosi aliuawa akiwa kazini anatekeleza majukumu yake ya kazi, na ndio maana hili limetuleta leo hapa kutuma ujumbe kwa wananchi, serikali, Na viongozi hasa hasa jeshi la polisi, ni lazima ifike wakati sasa watambue na sisi wakati tunafanya kazi yetu.
Matendo kama haya yanafanywa pengine ili kunyamazisha demokrasia. Sasa nchi yoyote inayotaka maendeleo, nchi yoyote ambayo imepiga hatua, ni nchi ambayo ilifungua milango kwa waandishi wa habari, ni nchi ambayo demokrasia ilishamiri. Tanzania ni nchi ambayo inajenga demokrasia. Kwa tunaamini haya yaliyotokea, hata serikali yenyewe inapaswa kutuunga mkono.
Tulitoka katika eneo ambalo waandishi wa habari wanapigwa, tumefika mahali ambako waandishi wa habari walikuwa wanajeruhiwa. Sasa tumefika mahali ambapo waandishi wa habari wanakufa.
Hebu tuseme sasa hivi tunapozungumzia masuala ya muundo wa katiba mpya, mimi natarajia wadau mbalimbali na waandishi wa habari wenyewe tuseme kwamba ndani ya katiba zaidi ya ibara kama ile inayosema kuwe na uhuru wa habari na kutoa maoni, mimi nadhani kuwe na ibara kamili inayoeleza ulinzi wa vyombo vya habari.
Tukio lingine la hivi karibuni lililoshtua jamii kwa ujumla na wanahabari ni kitendo cha kumvamia, kumtesa na kumdhuru mhariri mtendaji wa gazeti la Mtanzania, Absalom Kibanda. Mhariri huyu alipoteza jicho moja na alinyofolewa makucha katika tukio hili. Uchunguzi bado unaendelea na wahusika hawajajulikana. Hizi ni baadhi tu za changamoto zilizopo, lakini je, baada ya miaka 50 ijayo demokrasia itakuwaje nchini na nini matarajio ya wadau? Mfululizo wa vipindi vipya uitwao Tanzania Miaka 50 Ijayo unaanza hapa Star TV. Mada muhimu tutakayojadili ni pamoja na demokrasia, nishati, ongezeko la watu, usafirishaji na teknolojia ya mawasiliano. Kuanzia Jumatatu tarehe 29 April, usikose.